Mwananchi, habari za wakati huu? Hapa ni Tunisia. Mwenyeji wangu mimi ni Ali Kamwe, amewahi kufika hapa mara kadhaa, mara kadhaa au mara moja?
Mara moja, hii mara ya pili.
Ila ndo mwenyeji sasa. Unaona baridi la hapa ni kali sana, kama unavyotuona sisi wenyewe tumekaa kwa ajili ya kujikinga na baridi, na bila shaka unapata picha ya mandhari ilivyo hapa Tunisia. Hapa ni Tunis, si ndio?
Yes, hapa ni Tunis na huu ni mji mkuu wa Tunisia. Sasa hivi ukicheki saa yako hapa inabidi uangalie ni saa 12 dakika 22 kwa hapa, lakini kwa Dar es Salaam ni saa 2 na dakika 22.
12. Ni saa 2:22.
Maana yake tumetofautiana masaa mawili kutoka hapa Tunisia na Dar es Salaam.
Yeah.
Umezungumzia kuhusu hali ya hewa, baridi ni kali sana hapa, nyuzi joto ni 9 sasa hivi nasoma, na nyuma unaona kuna mandhari ya mvua inaendelea, mvua inapiga hapa nyuma, kwa hiyo baridi ni kali kweli kweli.
9. Yeah. Yeah.
Tunashukuru Mungu, GSM Sports walitukabidhi makoti ya viwango kabisa, makoti ya kupambana na baridi.
Makoti.
Tuko na cape za kijanja kabisa kutoka Young Africans. Kiona watu nipo na nini zaitwaje?
Na gloves hizi.
Gloves ya ndugu wangu, baridi unaogopa sana ndugu wangu.
Lakini ndo niko vizuri, lazima upambane nalo unajua.
Baridi kidogo tumekuja na gloves.
Sasa kama mambo ya GSM unafanyaje?
Wewe utaweza kuishi kwetu wewe?
Wapi?
Canada huko. Sio unaongea kipindi.
Bwana Ali Kamwe ananitambia sana na hapa wamekuja mara moja. Hili jambo naliripoti kwa Rais Engineer Hersi. Ali umezoea sana kunitambia. Huku umekuja mara moja unaikuta mwenyeji.
Sasa mara ya pili utapata lini? Kati baada ya mechi.
Tunakuja tena, unajua kuna huku Esperance.
Baada ya mechi hii tunaenda Mali. Mali Kongo. Kongo tunafuata nini sasa?
Robo finali.
Robo finali timu ya Tunisia kwa robo finali.
Haiwezi kuingia.
Shekhe ishatoka hiyo.
Hii imetoka hii.
Wewe pa mwisho mwisho piga piga picha nyingi kesho.
Sema Tunisia pazuri kaka. Licha ya baridi.
Umefika usiku sio vizuri tayari.
Si nimepaona, si uone majengo vile.
Amna. Shida mtoka Ubungo maziwa. Kutoka Ubungo maziwa kila sehemu mtaona pazuri. Ile story mwanangu.
Sawa. Bwana, taarifa ya timu kwanza, kwa sababu tumewaahidi wananchi waweze kufuatilia YouTube channel ya Yanga TV muda wote, sitakuwa tunawapa vile ambavyo wanahitaji.
Sure.
Kila sehemu tunapokwenda tunawajuza wananchi. Tumefika hapa, nieleze hali ya timu, nieleze lile tukio la kule kwenye angani, maana tulikuwa angani tukaonyesha madaktari wetu wakaonyesha wanadamu, wananchi.
Yeah.
Nieleze mambo yaliyotokea siku ya leo kuhusu klabu yetu.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri na tumefika salama Tunisia. Hatujapata shida yoyote njiani, kwa maana shida ya kiusafiri. Ukijumlisha masaa ambayo tumekaa angani ni zaidi ya masaa 11. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa watu ambao tumezoea kusafiri na anga ni muda mrefu kidogo mdogo wangu.
Sisi ambao tunajizoea
Wewe ambao umezoea kutoka Dar es Salaam kwenu Morogoro, Mtwara Morogoro kwenu.
Mtwara. Morogoro, safari yangu moja ya ndege kutoka Mtwara pale.
Morogoro masaa 3.
Unajua mimi safari zangu za ndege zinahesabika,
Sawa, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na hali ya kikosi iko vizuri kabisa player baada ya kufika hapa, na lazima tuweke sawa hii. Tumefikia hoteli ya Golden Tulip Carthage. Hii ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5.
Nyota 5.
Ni 5 star hotel, hoteli kubwa kabisa ambayo Young Africans tumekaa. Haya yote Alwatan na mashabiki na wanachama Young Africans ni matunda ya kuwepo haya kama mdhamini wetu kwenye michuano ya kimataifa. Tulikuwa tunazungumzia 1.5 bilioni ya udhamini kwenye michuano hii, tulikuwa tunamaanisha facility kama hizi, club iwe mapema ipate camp nzuri kama hivi, training facility nzuri, vyote hivyo ni gharama Sheikh.
Haya. Yeah.
Kwa hiyo tupongeze pia wadhamini wetu haya kwa kuishika mkono Young Africans na tuwaite tafanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Mgusia tukio ambalo lilitokea angani na nimeona limezungumzwa sana na mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Kiukweli tuwapongeze sana madaktari wetu wa Young Africans, Moses Tutu na Dr.
Yeah.
Yusuf.
Dr. Yusuf.
Wamefanya kazi ya kiungwana sana. Professional yao unaweza ukasema ndicho ambacho wanafundishwa kukifanya.
Yeah.
Lakini sisi tunagusia kwanza utu wa kibinadamu. Na hapa ndiko ambako Young Africans tumekuwa mfano wa taifa letu la Tanzania kwa mataifa mengine.
Wakati shida imetokea ilikuwa ni saa 2 kabla tujatua kwenye uwanja wa ndege wa Tunisia.
Kwa ndege.
Wale cabin crew wale wakatangaza kwamba abiria yeyote mwenye taaluma ya udaktari tunaomba aje hapa mbele kwa sababu kuna emergency imetokea.
Yeah.
Alota ndani ya sekunde 5 Dr. Moses alikuwa ameshafika pale.
Yeah.
Pasina kujuza lolote alikuwa ameshafika pale na akaanza kunini kinaendelea.
Yeah.
Kikweli kulikuwa kuna mgonjwa ambaye kwenye hali mbaya sana na taarifa zinasema alikuwa anasumbuliwa na sukari na maradhi mengine. Kwa hiyo Dr. Moses akajitahidi kadri alivyoweza kufanya, akaanza kutoa huduma ya kwanza. Muda huo marubani wale walikuwa wameshaanza kutafuta uwanja wa ndege wa karibu kwa ajili ya kuland for emergency, ule mtu apatiwe huduma ya kwanza.
Yeah. Matibabu.
Lakini Dr. Moses akapambana kushirikiana na Dr. Yusuf wakahakikisha mgonjwa anakuwa kwenye hali nzuri, na baada ya kama 5 hivi 10 akaweza kulikaa vizuri, tabasamu likarudi, ndege nzima ikashangilia kumpongeza daktari wa Young Africans, na tukaombewa pia dua pale kwamba mnapokwenda bwana mkafanikiwe, kama mmeweza kuokoa uhai wa mtu hapa, nyinyi Mwenyezi Mungu atawashika kwa mnapokwenda.
Yeah. Mwenyezi Mungu mkubwa shekhe.
Kwa hiyo sisi tumpongeze sana Dr.
Inshallah.
Yusuf, tumpongeze sana Dr. Moses Etutu sana kwa sababu ya ushapo aliokuwa nao, uungwana ambao alikuwa nao, si kwa sababu ya Young Africans, ni kwa sababu ya taifa la Tanzania.
Moses Itundu. Yeah.
Leo tumeifundisha dunia, abiria wote ndani ya ndege ya Emirates wamepata kujua Tanzania kwa madaktari wa namna gani. Kwa hiyo tumpongeze Moses Etutu na tumtakie kila la heri, na tutoe pia wito kwa madaktari wa Tanzania.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi stori za madaktari tusisikie na stori za migomo.
Yeah.
Tunasikia story positive kama hizi, daktari amejitolea kuokoa uhai wa mtu mwingine angani.
Maisha mtu angani kabisa.
Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na tunampongeza Moses Etutu.
Kilichonishangaza pale ambapo tulikwenda mimi na wewe kununua laini kwa ajili ya kupata mtandao wa huku.
Sasa sio pale, ni ndani ya uwanja wa ndege wa Tunisia. Vitu vile nipate shida kuelekeza mdogo wangu. Sio pale, tulikuwa tunatoka hata nje, tulikuwa ndani ya uwanja wa ndege wa Tunisia.
Sawa, sawa. Nimekubali. Nimekubali.
Ndio.
Yule aliyetuuzia laini alituambia you from Yanga? Kaambia yeye, you the one who bet Monastir ni Club Africain? Nikamwambia yeah, yes, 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 yes. Na mimi nikajitapa pale kwamba kama nilikuwepo vile. Hii ina tafsiri nini Ali? Kwamba mtu anakutambua tu na huduma anayokupa ni kwamba ya kifalme, sio tu sio anakutambua na anakupa huduma nzuri.
Hii ni nembo kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Hii nembo ya Young Africans. Tukiwa Tanzania watu wanafikiri ni kitu cha kawaida, lakini hii nembo ukubwa wake utaijua ukivuka nje ya mipaka ya Tanzania. Ukivuka Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Kongo, ukienda Burundi, nembo ya Young Africans kwa ukubwa wake inaonekana.
Yanga haya.
Sasa huko kaskazini mwa Afrika, Tunisia mbali. Unajua ramani ya Afrika ukiangalia Tunisia ipo juu juu huko kabisa huko kaskazini huko.
Juu juu.
Kwa maana yake ni
Uliposema mbali umenikumbusha kitu. Tulikuwa tunaangalia ramani pale kwenye ndege, tumepita Ulaya, Istanbul, Turkey, tumezunguka ile. Kumbe tumepita Ulaya na watu hawaniambii.
kwenye ndege umeshuhudia vitu vingi mdogo wangu.
Ehe.
Yaani umshukuru sana Engineer Hersi Alwata. Umepanda ndege masaa 10. Uko hujawahi kupanda kabisa.
Mimi namshukuru Engineer Hersi.
Unapanda masaa 10.
Wewe unamshukuru nani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Engineer Hersi. Unajua sio na Yanga, Mungu alivyotuletea Engineer Hersi ametuneemesha watu wengi sana.
Ni kweli. Na Engineer Hersi Said bwana, kabla tujasahau, asubuhi ya leo wakati timu inasafiri kutoka Dubai na kuja huku Tunisia, yeye alibakia pale Dubai. Na moja katika sababu iliyomfanya abaki pale ni kuhakikisha anatengeneza mahusiano mazuri ya klabu yetu na klabu ya Royal FC ambayo imeanzishwa kwenye huu Umoja wa Falme za Kiarabu na inashiriki ligi daraja la 3. Hii ni klabu inayomilikiwa na watu wakubwa kwenye football ya dunia, sio football tu shaka ukajua ni football ya Afrika, football ya dunia.
Yeah. Football, ya dunia. Ndio.
Amekwenda pale Engineer Hersi Said kuhakikisha ametengeneza mahusiano mazuri kwa ajili ya kufungua milango na fursa ya vijana wa Kitanzania kuja kucheza kwenye falme za Kiarabu.
Yeah. Za Kiarabu.
Si nikwambie inamilikiwa na watu wakubwa kwenye ile timu bwana.
Ndio.
Kuna huyu binadamu anaitwa Ali Bujsaim.
Ali Butsaim. Ali, Waarabu wa Ali Butsaim.
Huyu Ali, sasa huyu ni refari mkubwa kabisa.
Oh.
Refari ambaye amechezesha World Cup 3. Umefanyaje hapo?
Amechezesha World Cup 3.
World Cup 3. World Cup kama uelewi kizungu ni kombe la dunia. 3 kachezesha. Yaani ngoja nikupe historia yake mdogo wangu.
Bwana hali ili baridi.
Vumilia vitu vya kawaida hivi. 94.
Mwaka 94.
Ilifanyika wapi World Cup hii?
Mwaka 94 hiyo ilikuwa.
Ulikuwa hujazaliwa, wewe ilifanyika Marekani. 94.
Una uhakika nilikuwa sijazaliwa?
98, 98, unafuata nini dunia 98? Unafuata nini 94? Sisi wakati huo tunapambana huku na uongozi wa Mzee Mwinyi. Wewe uko unafuata nini duniani?
Sawa, tuendelee.
Unafuata nini duniani?
98 sikufuata kweli, sijazaliwa 94.
98 tumepigwa na 2002 kule Korea. Hii Korea umeiangalia sasa. Korea na Japan 2002.
98. Ah, 2002.
98 akichukua France ubingwa ulikuwa bado pia.
Nilikuwa sijajielewa, nilikuwa sijitambui, nilikuwa
Elewa, ndio tunakutuma kipindi hicho. Yaani ukicheza nje mamako anatupa angalizo. Mwangalie mtoto wewe tunakuangalia. Ndio si anko zako tunakuita mtaani. Unakimbia kimbia tunakuangalia.
Ehe.
2002 Korea nafikiri ulionaona au kuona pia au kuona yeye.
Korea amechukua ubingwa.
Korea achukua ubingwa.
Ah, si limechezwa Korea?
Bingwa alikuwa nani?
Brazil au Italia?
Astaghfirullah. Hii ndio shida kufanya kazi na watoto. Halo. Sasa bwana alichukua Brazil bwana.
Alichukua nani?
Chukua Brazil ndio finali ambayo Delima aling'ara kweli kweli.
Sawa.
Delima yule wa ambao baadaye ulimkuta madaftari yule kibwenzi yule ndio yule pale.
Mkile kidude
Sasa bwana amebakia pale mkutana na watu hao kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri. Sisi Tanzania tumejaliwa kuwa na wachezaji wenye vipaji vikubwa sana wa mpira miguu. Lakini fursa za kutoka nje zinakuwa hazipo. Hii falme ya Kiarabu ni ligi yenye fedha kweli kweli. Lakini pia ni ligi ambayo inampa exposure mchezaji kusogea kwenda mbele. Kwa sababu sasa hivi hawa scouting wakubwa barani Ulaya wanakuja kwenye nchi kama hizi, wanaangalia vijana wadogo kwa ajili ya kuwapeleka mbele. Kwa hiyo hii ni mlango wa kwanza ambao Engineer Hersi anaufungua, na tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha, na akifanikisha jambo hilo maana yake amefanikisha ndoto za vijana wengi wa Kitanzania ambao sasa hivi labda wako mtaani wanasubiri mtu mmoja atokee kuwasaidia waweze kupiga hatua.
Inshallah. Amin. Amin. Amin.
Naona baridi ni kali sana mdogo wangu. Tumalize interview ukapumzike.
Hata wewe ukapumzike.
Mimi nimezoea.
Wewe wapi wewe?
Maana naona unaongea upo hivi tu.
Ah, wewe kwani huoni baridi? Wewe usikii baridi?
Mimi nishazoea.
Vua koti. Vua koti kama umezoea.
Sana bwana wangu.
Ehe.
Funga basi interview.
Tumalizie kwanza. Mimi ubaridi, mimi bwana nipo tayari kwa ajili ya kuongea kwa sababu ya wananchi. Swali langu lazima lifike kwako.
Haya. Ndio.
Wachezaji wetu wale wana morali. Mimi bwana nimekaa kwenye ndege na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Maana kila story kwenye ndege.
Sasa kwani tumekujaje huku?
Sawa kaka.
Vipi nini? Nimekuja mwenyewe huku. Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumekaa pia na Dickson Job. Wote wanazungumza vizuri, wana malengo makubwa. Dick ananiambia pengine ndo sehemu ya wachezaji wazawa na hata ambao sio wazawa kuonesha uwezo wao kwenye platform hii kubwa.
Yeah.
Ukiona mchezaji anaongea hivyo, ujue kuna kitu anamaanisha. Binafsi naona kama wana morali, wanaitaka mechi hii, wanataka kutuheshimisha wana Yanga. Wewe umeonaje?
Na sisi uzuri tumeshalamba sukari sha.
Unajua utamu wake.
Shalamba utamu wake, huwezi ukaacha, utarudia tu. Kwa hiyo wachezaji wetu wamekuja hapa Tunisia hawana ule ugeni. Unajua kuna ule ugeni wa ukienda taifa jipya unakuwa uoga uoga. Lakini hawana ugeni na wenyewe wanaamini Monastir ni timu nzuri, lakini timu ambayo wanaweza kucheza nayo wakashindana nayo wakapata matokeo mazuri. Players wote mpaka tunafika hapa wako na tabasamu kubwa usoni, wako tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha wananchi tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, ni wakati sasa wa kuendelea kuiombea timu yao, kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo huo, halafu tutakutana Benjamin Mkapa kwa ajili ya tukio kubwa kumkaribisha TP Mazembe.
Super
Wananchi Super Sunday.
Sunday.
Hatari.
Hey, super ya kubwa hiyo, wakubwa tu.
Bwana funga. Funga.
Funga basi wewe leo bosi wangu.
Funga bwana. Baridi kali kaka. Funga, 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 funga.
Nikushukuru wewe ambaye umetazama mahojiano haya. Jua kwamba huku kuna baridi. Sisi tunakushukuru, hatuna lingine.
Asiache kusubscribe, na tukawa umetusaidia sana.
Kusubscribe Yanga TV.
Subscribe.
Alafu sasa hivi tunaona wanafamilia wanazidi kuongezeka, ukubwa wa wananchi na nguvu yao inaonekana.
Wakubwa, yes.
Kama wewe umesha subscribe
Tufike kwanza 300,000 kabla hujarudi Dar es Salaam.
tunao 276,000 kama 77. Basi tufike huko. Kama mtu unamuona ana simu yake na haja subscribe, chukua bonyeza, sio dhambi.
Bonyeza.
Bonyeza pale subscribe, sio dhambi.
Sahihi.
Unamsubscribisha mtu.
Unamfanyaje?
Unamsubscribisha.
Funga, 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 funga.
Sisi tunadhaminiwa na Haya Haya ni teknolojia, ni kampuni kubwa inauza vifaa vya kielektroniki. Kampuni ambayo ina mizizi tangu miaka ya zamani, miaka 1900 na ngapi? Imechukua tuzo nyingi sana. Haya, nimeangalia kwenye Google pale tuzo zaidi ya
Tuzo ni miaka 14 mfululizo. Chapa namba 1 ya kutengeneza vifaa vya umeme majumbani na maofisini. Ukitaka AC nunua ya Haya. Unajua shida AC, nikwambie kitu, tofauti ya AC za Haya na AC nyingine. Ukishaenda nyumba ya mtu afu akwambia hiyo weka 18 ndio utafaidi upepo. Hiyo sio AC.
Sio AC hiyo kaka.
Tafuta Haya.
Tafuta AC Haya.
Yaani AC haiwezi kuwa na maelezo.
Eti ukitaka kufaidi weka 18.
Hiyo 18 afu iache kidogo.
Mpaka uiache kidogo.
Iache kidogo afu utaona. Wewe tununua AC ya Haya. Bonyeza njoo upumzike.
Njoo ule maisha.
Yenyewe inajua huyu kwa hali kwa afya yake huyu nimpe upepo wa kiwango gani.
Ndio.
Sasa nunua AC hiyo. Bonyeza 18 afu iache isikilizie kwanza. Funga mara ni sisi watu wa Haya tunafaidi
Sisi watu wa Haya tunafaidi sana. Kwa heri.